Na nashukuru sana kwa sababu imeonekana ni mapenzi ya Mungu mimi kuwepo, sababu si mimi si mzuri au mimi si mtu wa ajabu kupitia wengine ambao tayari wamekwisha ondoka, lakini sisi bado tu hai, tungali tunaendesha kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutaenda kusoma, tunamwalika ule ndugu ambao ametusomea. Tutasoma kama vile tumesomewa katika Injili ya Mathayo 14
Turasoma muri Matayo 14,
14 mstari 23 hadi 33.
23 gushika 33.
Hapo ndo tunaenda kusomewa mara moja.
24.
Inasema hivi: Naye alipokwisha kuwaaga makutano, alipanda mlimani faragani kwenye kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake. Na kile chombo kimekwisha kufika katikati ya bahari, kinataabika sana na mawimbi, maana upepo ulikuwa wa mbisho. Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari. Wanafunzi walipomwona akienda juu ya bahari, wakafadhaika wakisema, ni kivuli, wakapiga yowe kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Akasema, njoo. Petro akashuka chomboni, akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Lakini alipouona upepo akaogopa, akaanza kuzama, akapiga yowe akisema, Bwana, niokoe. Mara Yesu akanyoosha mkono wake akamshika, akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Nao walipopanda chomboni, upepo ulikoma. Na walikuwamo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana wa Mungu. Amen.
Tuombe Mungu.
Dusenge.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu naishi juu mbinguni. Tunakushukuru kwa muda huu mzuri ambao tumepata neema hii ya kuja mbele zako ili tuweze kusikia hewa ya mbinguni, ili tuweze kusikia sauti nzuri ya kutusaidia. Bwana wetu Yesu Kristo, tunakuomba uwe pamoja nasi na utusaidie katika mambo yote tunaenda kuyafanya. Neno hili Mungu litusaidie na litujenge kwa nyakati tulizo nazo. Tunaomba baraka zako Mungu, tunaomba mkono wako wa ishara uwe juu yetu na utushike mkono, sababu sisi binadamu hatuwezi lolote lile, bali tunahitaji msaada kutoka wewe. Asante Mungu, utakuwa pamoja nasi katika mambo yote, tunaomba kupitia jina kwa Yesu, amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Imana ishimwe cyane.
Ni neno nzuri ambalo tumetoka kulisikia, neno la faraja,
Ni ijambo ryiza tuhejeje kumva, ijambo riduhumuriza,
na neno ambalo tunaenda kulizungumza leo.
ijambo tugiye kuvuga uno munsi.
Shabaha inasema ya kwamba
Intumbero ivuga
jaribu linachoma kama moto,
ikigeragezwa kirababaza nk'umuriro,
na baada ya jaribu ni amani.
hanyuma inyuma y'ikigeragezwa haza amahoro.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Leo tumeona kwamba leo imekuwa ni kachungio kwa watu wa Mungu.
Uno munsi twabonye yuko ari umunsi ugoye ku bantu b'Imana.
Hapa ndo utaona kweli kweli mtu anacho kitu ndani ya moyo wake,
Aha urabona ikintu kiri mu mutima w'umwana w'umuntu.
na kama si mtu ambaye anajitolea,
Nyamara atari umuntu yitanze,
anawekwa kwenye kajungio,
ashigwa ku kayungiro,
inaonekana kwamba haenei.
bicaboneka yuko ntakwiriye.
Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu ametusaidia asubuhi ya leo, angawaje kulikuwa matatizo ya baridi,
Ariko turashima Imana yuko yadufashije naho hahora uno munsi hari imbeho, twaje hano.
na tumekuja hapa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hii inaonyesha kwamba huu ni mzani au ni balance ambayo tumeipewa leo.
Aha byerekana yuko twese turi ku munzani.
Hii snow imekunya mahali popote pale Marekani.
Iyi snow yaguye ahantu hose,
He, Yaani huko na huko tunasikia kwamba ni
Hirya no hino niko twumva.
sasa kwa nini snow inatokezea Jumamosi na Jumapili?
Ni kuki none snow iriko iragwa ku munsi wa gatandatu n'umunsi w'Imana?
Jaribu hili.
Nikigeragezwa.
Jaribu kwa kanisa.
Nikigeragezwa kw'ishengero, nikigeragezwa ku bantu b'Imana.
Jaribu kwa watu wa Mungu. Onekane ni nani anayeenea.
Tubandanye.
Kajungi na jungua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na inamaanisha kwamba Yesu Kristo, kama jinsi tumetoka kusikia,
Bisigura ngo nkuko duhejeje kumva, Yesu
alikuwa chomboni na watu wengi tu.
yari mu bwato n'abantu benshi.
Basi ikafikia muda kidogo akashuka mahali fulani.
Hashika umwanya umwe arava mu bwato,
Yaani akaenda faragani.
aragenda ahantu hihereye.
Yaani faragani alienda ni mahali ambapo hakukuko ukiwa.
Ahantu hiherereye ni ahantu hari hahoze.
Alikuwa na haja na mambo yake fulani.
Yari afise intumbero n'ibintu vyiwe.
Watu wakamsikia huko mjini, vijijini, wakamfuata huko huko,
Abantu baramwumva iyo mu bisagara, iyo onye mu bijiji, baramukurikira iyo ari,
sababu walikuwa na shabaha naye.
kuko bari bafise intumbero nawe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa na shabaha naye.
Bari bafise intumbero nawe.
Unajua wale ambao walikuwa wanamfuata Yesu, sio kwamba wengi wao walikuwa wanamfuata wapate kusikia Injili au wapate wokovu.
Uraza abonye bariko baramukurikira Yesu, si kuvuga ati ngo benshi muri bo bagomba kumva ijambo ry'Imana cyangwa ngo bakizwe.
Walikuwa na shabaha tofauti.
Bari bafise intumbero zitandukanye.
Kuna watu ambao walikuwa wanamfuata kwa ajili ya magonjwa, na wengine wanahitaji kula chakula, vingine sababu walikuwa na bariki chakula, na kwa kweli walikula.
Hariho bamukurikira ku bw'indwara, bamwe bagomba kurya, kandi bamwe barariye pe.
Hatuwezi kwenda huko kote.
Reka ntitubyinjiremo rwose.
Basi Yesu alipokuwa huko alifanya kazi yake ambayo ilikuwa inamstahili kufanya.
Nuko Yesu ariyo yarakoze ibikorwa vyiwe,
Na hiyo yote Yesu Kristo alikuwa anavifanya na shabaha.
kandi ibyo byose Yesu yabikora afise intumbero.
Alikokwenda huko alifanya miujiza.
Agiyo yakoze ibitangaza byinshi,
Na wakati Yesu anafanya miujiza alikuwa anajihubiri mwenyewe.
kandi iyo Yesu akoze ibitangaza yarisigura wene wenyene.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliwaambia Wayahudi
Yabwiye Abayahudi:
akisema ya kwamba ikiwa hamkunibali kwa neno ninalolizungumza,
nyamba mutanyubaha cyangwa munyumvirize ku ijambo mvuga, ariko munyizere ku bw'ibikorwa ndiko ndakora cyangwa ibitangaza.
munikubali kwa miujiza ninayoifanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Imana ishimwe.
Alifanya miujiza mingi ili apate kujulikana kwamba ni mwana wa Mungu, sababu kuna baadhi walikuwa nakubali Yesu Kristo kwa miujiza alikuwa anaifanya, na wengine walipokea wokovu kwa neno alikuwa analizungumza.
Yakoze ibitangaza byinshi kugira amenyekane yuko ari umwana w'Imana, kuko hari abantu benshi bavuga ati bemera Yesu kubw'ibikorwa yariko arakora, abandi nabo bakira kubw'amajambo yavuga.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi pale alifanya maisha kubwa, akatenda makuu.
Yakoze ibitangaza byinshi, yakoze ibikomeye.
Hatutaviendea, tunaenda kwa shabaha yetu.
Reka ntitubyinjiremo, reka tubandanye n'intumbero yacu.
Basi muda yule wanafunzi wake walipita wanaondoka, wakaenda na chombo baharini huko juu.
Rero muri urya mwanya abigishwa biwe baragiye, bagenda binjira mu bwato mu kiyaga.
Yesu mwenyewe alibaki milimani kule faragani.
Yesu asigara iyo onye mu misozi.
Ule mkutano wote ukaondoka ukarudi,
Hanyuma uwo mukutano bari bari kumwe na we uragenda, ariko wene yinjira mu masengesho.
yeye akaingia kwa maombi. Haleluya! Yeye akaingia kwa maombi pekee, akaomba Mungu.
Ye yinjira mu masengesho wenyene, hanyuma arasenga Imana.
Alikuwa ni mwana wa Mungu, lakini alikuwa anaomba baba yake.
Yari umwana w'Imana, ariko yariko arasaba se.
Alikuwa na uwezo wa kufanya mambo yoyote yale, lakini alikuwa anamheshimu baba yake ili ampe nguvu za kupigana vita.
Yari afise ubushobozi bwo gukora byose, ariko yagombye kubaha se kugira muhe ubushobozi bwo kurwana intambara.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na kutaka kujua yanayoendelea katika ulimwengu.
Ugomba kumenya
Ndio maana alikuwa anaomba sana.
ibibandanya ngaha ku isi. We ariko arasenga cyane, ariko tugabana aba bantu
Lakini sisi binadamu unaona tuko wadhaifu kwa kumwomba Mungu.
dufise intege nke zo gusenga.
Ukijisikia afya yako, ukijisikia una mali zako, unaona hakuna kitu kingine unachokitaka, unaenda na fyeri kabisa.
Wiyumvise umerewe neza, ubonye ubutunzi bwawe, ubona yuko nta kindi kintu ugomba, ugenda n'agafyeri, ugenda yuko wayize, ntugomba ibindi.
Wewe ni msomi mkubwa, hautaki mambo mengine. Lakini Yesu alikuwa anashuka chini mbele ya baba yake na kumwomba Mungu.
Ariko Yesu yaricishije bugufi imbere ya se no gusenga se.
Lakini sisi tunashindwa na kuomba Mungu.
Ariko twebwe tukabura gusenga Imana.
Sisi tunashindwa na kushuka chini ili tumwambie haja zetu.
Twebwe turabura kwitonda, tuba tumubwire intumbero zacu, ibyo dushaka.
Tena wenye wadhaifu kubwa tunashindwa na kuomba Mungu atupe nguvu.
Dufise intege, tukananirwa gusaba Imana iduhe inguvu.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Imana idufashe.
Lakini Yesu alishuka chini akamwambia Baba, nisaidie.
Ariko Yesu yaricishije bugufi aravuga ati Papa mfasha,
Apewe nguvu.
kugira tumpe inguvu.
Basi alitoka kule faragani, akaondoka akaenda kwenye maji.
Arava iyo onye mu misozi yo yari yinyegeje, yinjira mu mazi.
Ikiwa Yesu alienda kuomba kule, alikuwa na shabaha ya kutaka kujua wanafunzi wake wana hali gani kule baharini.
Nyamba Yesu agiye gusengera hariya, yagombye kugira amenye ibyariko biraba ku bigishwa biwe.
Yesu alitembea juu ya maji.
Yesu agendera ku mazi,
Tunasema kwa neno jaribu inawasha kama moto.
hanyuma abigishwa ikigeragezo kirabagwako, atangura kugendera ku mazi, agendera ku mazi,
Akatembea juu ya maji, akaenda juu ya maji, akawakutana wanafunzi, akawaona kule.
abasanga abigishwa biwe, ababona hariya.
Walipomuona
Bamaze kumubona
hawako pamoja na Yesu.
ntibari bari kumwe na wene.
Jamani, sikiliza mateso waliyopata.
Umviriza ingorane baronse.
Walipata matatizo makubwa sana katika bahari,
Bararonse ingorane nini cyane rwose kuko Yesu atari kumwe nabo.
sababu Yesu hakukuwa pamoja nao. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na sisi tuliopo hapa duniani, tusipokuwa na Yesu hatuwezi lolote lile kamwe.
Natwe turi ngaha ku isi, tutari kumwe na Yesu ntacyo dushoboye.
Wanafunzi walipata matatizo sababu hakukuwa na Yesu. Walipigwa na upepo mkubwa sababu Yesu hakukuwa ndani yao.
Abigishwa bagize ingorane kuko batari kumwe na Yesu. Barakubiswe n'umuyaga munini kuko Yesu batari kumwe.
Na sisi ikiwa hatuna Yesu hatutaweza lolote duniani.
Natwe tutari kumwe na Yesu ntacyo twokora.
Safari tulionayo hatutaimarisha,
Intumbero zacu ntacyo twoshikako kuko dufise intege nke.
sababu tu wadhaifu mno. Na ndio maana tunamtaka Yesu awe miongoni mwetu, au pamoja nasi.
Nico gituma dusanga Yesu abandanya kuba ari kumwe natwe.
Akiwa pamoja nasi tutashinda hila za dunia na mbingu tutapata.
Ari kumwe na twebwe tuzotsinda byose n'ibigeragezo byo ngaha ku isi.
Haleluya! Tukiwa na Yesu tutashinda hila zote za dunia, na hakika tutashinda, tutaingia mbinguni.
Turi kumwe na Yesu tuzotsinda amageragezwa yose ngaha ku isi, kandi ni by'ukuri tuzotsinda, tuzoinjira mu ijuru.
Lakini tusipokuwa na Yesu sisi ni wadhaifu mno na tutaenda jehanamu, sababu hatutashinda chochote kile.
Tutari kumwe na Yesu twese turi ab'intege nke, ntacyo tuzotsinda.
Jaribu kikutukumba tutaenda nayo.
Amageragezwa niyatuzako tuzojana nayo.
Wanafunzi walipiga kelele wakiwa baharini,
Abigishwa biwe barakoma induru, Yesu ntiyari kumwe nabo, ariko bamaze kumubona baratinye, ntibamenye ko ari Yesu.
Yesu hakukuwa pamoja nao. Lakini walipomuona kule waliogopa pia, hawakujua kwamba ni Yesu. Waliogopa, wakaogopa chomboni, wakafikiri kwamba ni mzimu, wakafikiri kwamba ni mapepo yale.
Baratinye, baratinya mu bwato, biyumvira turiya n'umuzimu, biyumvira yuko ari amapepo.
Yesu tayari amekwisha jua yaliyo ndani yao,
Ariko Yesu yari yamaze kumenya icyari muri bo,
akamwambia tulieni, ni mimi.
aravuga ati nimugume hamwe ni jewe.
Haleluya! Akamwambia tulieni, ni mimi.
Ababwira ati nimugume hamwe ni jewe.
Ukiwa pamoja na Yesu, anasema mwanangu tulia.
Muri kumwe na Yesu, arabavuga ati mwana nje guma hamwe,
Angawa ni vita, angawaje ni shida inaleta matatizo, anakwambia mwanangu tulia, niko pamoja nawe.
nyambara ingorane, nyambara ingorane.
Haleluya!
Yesu akubwira ati
Mara moja unapata faraja, sababu uko ndani ya Yesu.
humuka, ndi kumwe nawe.
Hata iwe magumu ya namna gani, Yesu akiwa pamoja na wewe atasema mwanangu tulia, niko pamoja na wewe, na utapigana vita na utaishinda.
Nayo ingorane imeze gute, muri kumwe na Yesu. Yesu azakubwira ati mwana nje guma hamwe, azakuzira kandi uzotsinda, kuko ufise umuntu aguturiza.
Haleluya! Sababu una mtu anayekutuliza. Inamaanisha kwamba ni ole kwa mtu ambayo hana Yesu ndani ya maisha yake.
Bisigura ati ni ingorane nini cyane ku muntu adafise Yesu.
Hakika mpagani ambaye hamjue Yesu ana matatizo.
N'umupagani atazi Yesu afise ingorane.
Hata ukiwa kanisani kama una Yesu ndani yako una matatizo, sababu hakuna mtulizaji wa kukutuliza moyo.
Nawe wowe uri mu ishengero udafise Yesu muri wewe ufise ingorane, kuko ntufise umuntu aguhumuriza, agumiza umutima wawe hamwe.
Utalia, utakosa mtu wa kusaidia kukutuliza.
Ubuze umuntu agufasha, ariko uri kumwe na Yesu, uri winjiye mu ngorane, zijya ajya amageragezwa y'umuriro, Yesu azakubwira ati guma hamwe mwananje, hamwe uzotsinda.
Lakini ukiwa na Yesu, ukiwa katika shida ile, ile jaribu ya moto ile, atakwambia tulia mwanangu, niko pamoja nawe na utashinda yote. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Amen.
Walipomuona
Bamaze kumubona
walisema ni kitu gani hii?
bavuze ati ibi ni biki?
Petro mmoja wao akamuoa akasema, ikiwa ni wewe Bwana, naomba unikubali nije kwenye upo.
Petero muri bo aramubona aravuga ati Yesu, nyamara wowe mukiza, reka umfashe jewe ngende ndagusanga iyo uri, nyemerera inze aho uri.
Haleluya! Akasema nikubali nije kwenye upo. Yesu akamwambia njoo, njoo.
Yesu aramubwira ati ngo ingo.
Petro akakuwa na imani ya kwenda kumkutana Yesu, akapiga mguu mmoja kwenye bahari, mwingine akaona wimbi kubwa inakuja, jaribu inamfikia ndugu, imani ikapoa mara moja, akazama.
Petero agira ukwizera, agira ukwizera kuja kubonana na Yesu. Aragenda ukuguru kwa mbere, ukwa kabiri, abona umuyaga ukomeye uraje, ikigeragezo kiramuzira, hanyuma ukwizera kuramanuka, atangura kuzama.
Mungu atusaidie sana.
Amen. Imana idufashe.
Lakini alipoona nazama, alimpigia yowe Yesu, akamwambia Bwana niokoe, nazama.
Amaze kuza arazamazama, araririra Yesu, aravuga ati: "Mana nkiza."
Bwana atusaidie sana.
Imana idufashe.
Yesu akamshika mkono akasema, kwa nini wewe mwenye imani haba?
Yesu aramufata ukuboko, aramubwira ati: "Ni kuki wewe ufite ukwizera guto?"
Akamsimamisha, akaingia naye chomboni.
Aramuhagurutsa,
Haleluya!
baca basubira mu bwato.
Amekutana na jaribu, jaribu kubwa ambaye inawasha kama moto.
Yahuye n'ikigeragezwa, ikigeragezwa kinini kije nk'umuriro.
Mtu akisha kuwa ndani ya jaribu huwa anakata tamaa, anakata tamaa.
Iyo umuntu yinjiye mu mageragezwa, kenshi arihebura.
Hata uwe Mkristo, inafikia kipindi unapigwa kabisa, unakata tamaa kabisa, hivi mambo yanakwisha.
Haragera igihe wewe nk'umukristo upigwa kabisa, wiheba, ukavuga ati byose biraheze.
Lakini sababu na Yesu ndani yako, siku moja unaenda mahali fulani, unasema Yesu, Yesu, nitazame mwanao, tazama shida niliyonayo, nimekwisha kata tamaa kabisa.
Ariko kubwo ufise Yesu muri wewe, umunsi ukagenda ahantu hamwe ukavuga ati: "Yesu, Yesu, ndaba mwana wawe, raba ingorane mfise, namaze kwiyebura."
Yesu anakuja, anakuokoa mara moja.
Yesu akaza akagukiza,
Haleluya! Anakusimamisha katika ile jaribu, unasimama imara na unashinda, unashukuru Yesu.
araguhagurutsa mu ngorane zawe, uhagarara neza, ugatsinda, ugatsinda no gushima Imana.
Haleluya! Waliingia chomboni,
Barinjiye mu bwato,
ule upepo wote ukanyamaza,
hanyuma ujya muyaga wose uraturiya,
upepo wote ukanyamaza.
umuyaga wose uraza urahera,
Wakaanza tazamana wao kwa wao, wakasema hakika ni Yesu mwana wa Mungu.
batangura kurabana,
Haleluya!
aravuga ati: "Mu by'ukuri ni umwana w'Imana, ni umwana w'Imana."
Ni Yesu mwana wa Mungu. Walikuwa wamekwisha kata tamaa.
Bari bamaze kwiyebura.
Petro alikata tamaa, jaribu limufikia,
Petero yari amaze kwiyebura kuko ikigeragezo cyari cyamuziye.
kama vile na wewe jaribu linakufikia katika nyumba yako, kama jaribu jinsi gani inakufikia katika familia yako,
Nk'uko wewe ikigeragezo kikuzira mu rugo, kurya nyene ikigaragaza kikuzira mu muryango,
kama vile jaribu linakufikia katika jirani yako,
kurya kuri ikigaragaza kizira umugenzi wawe cyangwa inshuti yawe, kurya kuri ikigaragaza kinjira mw'ishengero.
kama vile jaribu linakufikia katika kanisa ambayo uliomo ndani. Vumilia ndugu, hayo yote yataenda.
Ihanganire byose, byose bizohera, byose bizohera.
Vumilia ndugu, yote yataisha. Ni upepo unayekustua,
Ni umuyaga gusa uriko
una mwisho wa kuisha.
uriko ni umuyaga gusa.
Bwana Yesu asifiwe sana. We muite Yesu.
Ewe hamagara Yesu.
Petro alimuita Yesu, niokoe, na sisi tumuite Yesu tuokoe, naye atatuokoa.
Petero ahamagara Yesu, mfasha. Natwe duhamagare Yesu adukize, nawe azagukiza, nawe azagufasha.
Haleluya, naye atatusaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pige kelele wakati wote tuko katika shida, wakati tuko mahali popote pale, muite Yesu, atatusaidia.
Komera Imana ishimwe. Ahantu hose turi duhamagare Imana idufashe.
Petro alimuita Yesu, nisaidie.
Petero ahamagaye Yesu, ngufashe.
Jaribu linawasha, jaribu linakuweka mbali, unaenda mbali kabisa.
Ikigeragezwa riraka, ikigeragezwa kirashobora kugutwara kure.
Unaona mtu anakaa kwenye kiti, ukifikiri mko pamoja, kumbe amekwisha ondoka.
Urabona ukabona umuntu yicaye ahantu hamwe, mukibwira ngo ati muri kumwe, kumbe si hari.
Jaribu linampiga kabisa, anakosa amani moyoni mwake.
Ikigeragezwa caramukubise, yabuze amahoro mu mutima.
Mnakaa pamoja, unaona anatulia, hana neno la kuzungumza, lakini mawazo yake yako mbali sana, sababu ako katika mtihani.
Mukicara hamwe mukabona umengo ni umuntu aturiye, ariko byo biri kure, kuko ari mu mageragezwa, ari mu ntuzenye, ariko arapimwa.
Ndugu mpendwa, ukiwa katika mtihani, muite Yesu akusaidie.
Wewe nawe nshuti uriko uraca mu gipimo, hamagara Yesu agufashe.
Petro alimuita Yesu akapata msaada.
Yesu, Petero yahamagaye Yesu, Yesu aramufasha.
Tuende kusoma mara moja katika Injili ya Mathayo 13 mstari wa 24.
Reka dusome aho nyene muri Matayo 13 mstari wa 24, 13:24, havuga ati: akawatolea mfano mwingine akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mtu aliyepanda mbegu njema katika konde lake. Amen. 25. Lakini watu walipolala, akaja adui yake akapanda magugu katikati ya ngano, akaenda zake. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikia jaribu huyu ambaye ameipata.
Iyumvire ikigeragezo uyu muntu yafashwe.
Mtu anampanda shamba yake,
Uyu muntu yararimye kugira ati afashe umuryango we,
ili aweze kusaidia familia yake, ili aweze kutoa vitu katika ile shamba limsaidie.
kugira ati akuze ikintu cofasha umuryango.
Kuna baadhi ya wengine wanapanda shamba ili apate hakununua nguo, anunulie watoto manguo, alipie nyumba yake au alipie gari yake.
Bamwe bararima kugira baronke amafaranga yo kugurira abana babo ibintu, ariho inzu, ariho imodoka,
Lakini sasa kwa baadaye shetani akamjia, wimbi iliyomkutana Petro na ikamkutana
ariko baadaye inyuma Satani aramuzira. Urya muyaga nyene waziriye Petero uramuzira uwo muntu.
shetani, akaingilia watu, watu wengine maadui
Satani yinjirira abantu, hanyuma abansi
wakaja wakapanda mbegu mbaya,
baca baza bashiramwo imbuto mbi.
ili ile mtu asipate mazao katika shamba lile.
Haleluya! Kugira ati urya muntu ntazaronke inyungu muri murima wiwe.
Hebu sikia hilo jaribu, hebu sikia ile jaribu.
Iyumvire ico kigeragezwa, iraba ukuntu ugeragezwa, ugakora akazi mu kampuni,
Yesu unajaribiwa, una kazi yako unatumika hata kwenye kampuni, alafu ukienda ukitumainia kwamba utapata pesa, kesho yako kwenda kuangalia cheki hamna kitu,
ukiyumvira ati ugiye kurihwa, kuja kuraba iceke nta na kimwe waronse,
wamekuia masaa makadhalika.
ugasanga bakwivye amasaha wakoze.
Unasikia jaribu hilo.
Iyumvire ico kigeragezwa.
Pesa ulikuwa unazitegemea kuzipata ulipe nyumba yako au uweze kulipa mabill, unakutana pesa hazienei hata kiwango kile.
Amafaranga wari wizeye kurihira inzu canke amabili y'inzu, ugasanga amafaranga ntakwiye.
Hebu sikia jaribu hilo.
Iyumvire ico kigeragezwa.
Bwana tuhurumie sana.
Imana idufashe.
Huyu mpanda shamba
Uyu muntu yarimye
alikutana shamba lake muna mazao mengine.
yasanze hakuzemo ibindi bintu.
Watumishi wakamwambia, tumeona kwenye shamba tumepanda mbegu nzuri, lakini tulipoenda kutazama tunakutana kuna wengine ambao wamepanda mbegu mbaya.
Abakozi baramubwira, twabonye yuko tugiye twari twarimye ibintu vyiza, tugiye kuraba dusanga hariho abandi bashizemwo izindi mbuto.
Sasa tufanyeje? Twende tukungoa yale magugu.
Dukora iki? Tugende dukuremwo izo mbuto mbi.
Kwa imani kubwa,
Rero kubw'ukwizera cyane,
ni lazima tuwe na imani katika safari tuliyonayo,
ni mpaka tube dufise ukwizera mu rugendo turimo.
na katika jaribu ni lazima tuwe na imani.
Mu rugendo turimo mpaka ube ufise ukwizera.
Tusipokuwa na imani hatuwezi kushinda chochote kile.
Udafise ukwizera ntacyo ushobora gutsinda, ntacyo ushobora kunesha udafise ukwizera.
Ni lazima tuwe na imani tukiwa ndani ya Yesu.
Uri muri Yesu, uvuze Yesu, Yesu
Tukisema Yesu ni mshindaji, atashinda yote, ili upate kupata ushindi huo.
aratsinda.
Hakika huwezi kushinda bila kuwa na imani.
Ntushobora gutsinda udafise ukwizera.
Jaribu linakuwasha mara moja linakupitia.
Ikigeragezwa kirashobora kugukarira.
Kuna wenyewe ambao wanajaribiwa na ile jaribu linampitia, sababu imani imekuwa ndogo, hana tegemeo lolote lile, anashindwa mara moja katika jaribu lile.
Hariho benshi bageragezwa kubwo kwizera guto bagatsindwa, ntafise ico yizeramo. Abantu mwene abo baca batsindwa mu bigeragezo bariko baracamo.
Bwana tusaidie sana. Na Mkristo ni lazima ajaribiwe.
Umukristo ni mpaka ageragezwe,
Mkristo ni lazima ajaribiwe, na ile jaribu linamuhimiza msafiri safari kwenda vizuri,
kandi ikigeragezwa kiratuma umukristo agenda neza mu rugendo.
sababu Mkristo ni kama mwanafunzi.
Umukristo ni uwiga canke umunyeshure.
Inamaanisha wewe ni mwanafunzi, ni lazima upewe mtihani wa kuangalia kama wewe umeshika yale ambayo umefundishwa.
Umunyeshure ni mpaka ahabwe examen.
Na jaribu kwa Mkristo linampima imani yake kama imani ikoje.
Vyumvikana ati ico gipimo gipima ukwizera kwiwe.
Ni kuona huyu Mkristo au huyu mwamini ataendelea katika safari au vipi.
Ico gipimo cerekana yuko uyu muntu azobandanya mu rugendo canke
Bwana tusaidie sana. Na hakuna kipimo tulichokipewa kinachoshinda imani yetu.
nta kindi gipimo tuzohabwa gishobora kuruta ukwizera kwacu.
Ni kushindwa kwetu kufuatana na imani yetu na mafundisho tumeyafundishwa tumeyaweka pembeni,
Kubwo kwizera kwacu hamwe n'ibyo twigishijwe tukabishira iruhande,
na mara moja tunashindwa. Mungu atuhurumie sana.
kenshi tuca dukubitwa n'ikigeragezwa
Tunashindwa sababu gani? Ya kutokuwa na imani, ya kutokushika lile neno tunalolifundishwa kila siku.
kubwo kutagira ukwizera, kuko kudashiramo ico wigishijwe mu mutima kila minsi.
Sababu lile neno tunalofundishwa, tunapofikia katika jaribu fulani,
Kubwo rirya jambo wigishwa, twiyumviriye mu bigeragezwa,
unafikiria tumefundishwa kanisani tuombe Mungu.
ugaca wiyumvira ati uno munsi twayigishijwe iki mu ishengero?
Wakati tunapofika katika jaribu tumuombe Mungu na Mungu atatusaidia.
Iyo winjiye mu mageragezwa, usenga Imana kandi Imana izagufasha.
Haleluya! Ukishakumbuka ile, Mungu atafurahia ule mtoto amesikia neno langu vizuri.
Wibutse ico, Imana izokunezererwa.
Haleluya! Mungu huwa anafurahia yeyote anajaribiwa na kushinda Jaribu.
Imana inezerererwa n'umuntu wese atsinda amageragezwa.
Mungu anafurahia, anajua huyu mwanangu atafika mahali ambapo nilipomwandalia, sababu anashika imani.
Kubw'ukwizera k'uwo muntu, Imana iciguha ubushobozi bwo gushika aho yaguteguriye gushika.
Huyu mwenye shamba alisema hivi,
Uyu mwenye umurima yavuze ati, yabwiye abakozi biwe ati reka byose bikurane,
aliwaambia watumishi, acha magugu na ngano vikue pamoja, wakati mvunaji atakapokuja umwimbuzini yaza.
umuntu aza kwimbura aje kwimbura.
Bo. Basi akasema hivyo sababu ya imani alikuwa nayo.
Yavuze ico onye kubw'ukwizera kwiwe.
Aliona hayo mambo yote angawaje yatatokea, angawaje njaa itatokezea katika familia yake,
Naho ivyo bigeragezwa bimuziriye mu muryango we, ivyo byose bizohita bigende,
haya mambo yote yatapitika. Haleluya! Haya yote yatakwisha. Sababu gani? Alikuwa na imani.
kuko yari afise ukwizera.
Kumbuka Ayubu alipata matatizo makubwa, alijaribiwa kwa hali na mali, alifikiria ni nini, kila kitu kimejaribiwa, utajiri wake, watoto zake, yani yeye mwenyewe akajaribiwa kwa mwili wake.
Wibuke Ayubu yarageragejwe cyane ku butunzi bwiwe n'umubiri wiwe. Ubutunzi bwiwe n'umubiri wiwe wose yarageragejwe.
Lakini kwa ajili ya imani alikuwa anamwamini Mungu wake kwamba ni Mungu aliyo hai ambaye atakayemwokoa katika shida ile.
Kubwo kwizera, kubwo kwizera Imana yiwe, Imana isamukiza, yarahagaraye neza kugeza kw'isozera ry'amageragezwa yiwe.
Alisimama imara hadi kufikia mwisho wa jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya imani, sababu alikuwa anajua anayemtumikia ni nani,
Kubwo kwizera, kuko yarazi uwo akorera ninde.
na unapojua unayemtumikia ni nani, ndiyo maana utashinda ile jaribu.
Iyo uzi uwo uriko urakorera, byumvikane ati uzotsinda amageragezwa.
Yaani Mkristo ako katika njia hizi mbili,
Umukristo ari mu nzira zibiri,
ako katika njia ya kupona
ari mu nzira yo gukiza, yo gukira canke gupfa.
au kufa. Hii ndio mambo mawili Mkristo anaendemo katika maisha yake ya kushinda.
Ibi nivyo bintu bibiri umukristo agenderamwo.
Kuna anaendea neno la kufa na kupona.
Agenderamwo mu bintu byo gukira canke gupfa.
Nikiishi ni Bwana,
Kubaho ni Imana,
nikikufa mimi ni mali ya Bwana.
kandi ninapfa jewe mbaye uw'Imana.
Haleluya! Unasikia kwenye Mkristo anasimamia, anasimama hii mambo mawili,
Urabona aho umukristo ahagarariye, urumva ni ibintu bibiri:
nikiishi ni Bwana na nikufa ni mali ya Bwana.
mbayeho ni Imana, kandi mpfuye mba uw'Imana, n'ubutunzi bw'Imana.
Haleluya! Haya maneno mawili ndiyo maneno ya mtu anayeenda mbinguni,
Ivyo bintu bibiri ni iby'umukristo agenda mu ijuru.
sababu ukubali usikukubali, utakufa tu.
Wemere ntiwemere, uzopfa.
Siku moja utakufa tu, siku moja utakufa.
Umunsi umwe uzopfa, umunsi umwe uzopfa.
Uwe nani uwe nani, siku moja utakufa.
We ubende ubende, umunsi umwe uzopfa.
Kwa hiyo simama kidete kama Mkristo uliopokea neno la Mungu
Rero nshuti nyamba we warakiriye ijambo,
ya kwamba siku moja nitakufa niende kwa Yesu. Haleluya!
umenye ati umunsi umwe uzopfa, uzogenda mu ijuru.
Ikiwa uko katika matatizo ya magonjwa, ikiwa uko katika matatizo ya maskini,
Uriko uraca mu ngorane z'indwara, uriko uraca mu ngorane z'ubukene, mu ngorane zitandukanye, menya yuko
ukiwa katika matatizo tofauti, jua kwamba unasimama ukisema kwamba
uhagaraye neza ukavuga ngo aya ibi byose bizohita, ibi byose bizagenda, nanje nzoronka amahoro.
haya yote yatapita. Haleluya! Haya yote yatapita na mimi nitaona usalama. Haleluya! Siku moja nitafurahi.
Umunsi umwe nzanezererwa.
Utakuwa katika matatizo yanakukumba mpendwa, simama ndani ya Yesu, simama imara, yatapita.
Uzoba uri mu ngorane, uzogira ingorane ziza hirya no hino. Hagarara muri Yesu, hagarara neza, byose bizagenda, ububabare buzagenda,
Maumivu yatapita, jaribu litapita na utapata usalama.
na uzoronka amahoro ariko uri muri Yesu.
Haleluya! Kiwa ndani ya Yesu. Ndani ya Yesu mna mambo yote.
Muri Yesu hari byose,
Ndani ya Yesu mna kila kitu.
muri Yesu harimo kila kintu cyose, harimo amahoro,
Mna usalama, mna yani kila kitu kizuri chote kiko ndani ya Yesu.
ikintu cyose cyiza kiri muri Yesu.
Amani, usalama, utulivu, vyote vimo ndani ya Yesu.
Amahoro, sekirite,
Ukitaka hivyo vyote, wewe endelea ndani ya Yesu.
kwicisha bugufi, ugomba ibyo byose bandanya muri Yesu.
Bwana sifiwe sana.
Amena.
Ayubu alijaribiwa jaribu kubwa sana.
Uyu Ayubu yarageragejwe ikigeragezo gikomeye.
Unafika kwenye unajaribiwa, unatupa hata fahamu na kupotea, unabaki kuwa na msaada na watu wengine.
Hari ahantu ushika ukageragezwa, ubwenge bwawe bukagenda, Ukagomba kuba kuronka imfashanyo ku bandi bantu.
Pendwa, unajaribiwa kiwango, unapoteza Fahamu yako, hauna ujuzi wowote juu yako pekee.
Ukagerageza kugeza aho ubura ubwenge bwawe ntiwiyumvire wewe wenyene,
Inabaki kuziwa na msaada, watu wengine wanaleta msaada kwako.
ukabona abandi bantu baje kugufasha ngo kora uku, ngo kora uku nshuti, ukwizera, hagarara neza.
Fanya hivi, fanya hivi mpendwa, jipe imani mpendwa, simama imara. Yesu uko wapi na wewe?
Yesu akaba ari kumwe na wewe.
Haleluya! Yesu uko wapi na wewe?
Yesu arihe kuri wewe?
Alafu akili yake inarudi, fahamu yako inarudi tena.
Ukabona ubwenge bwawe bukagaruka.
Yesu nampenda. Haleluya!
Kubona Yesu ndamukunda cyane.
Jaribu inashindwa,
Hanyuma ikigeragezo kikaca gitsindwa, hama ugaca uhagarara neza, gukira ugakira, hanyuma ukagendana na Yesu, ukagenda mu mahoro.
utasimama imara. Haleluya! Ikiwa ni kupona unapona, unasimama. Ikiwa ni kwenu unaenda na Yesu. Haleluya! Unaenda kwa usalama. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amena.
Jaribu inawasha, ndugu wapendwa, jaribu inawasha.
Ikigeragezo kiraturira, kiraturira.
Jaribu inasababisha mtu anakatana mwenzio,
Ikigeragezo kirashobora kugira umuntu akanga nshuti iwe, akanga n'inshuti ziwe.
anaachana na ndugu yake. Lakini aliye ndani ya Yesu
Ariko uri muri Yesu
anasema haya yote yatakwisha.
aravuga ati byose bizahera, byose birahera, kila kintu cyose gifise intanguro n'umwisho waco.
Lililo la mwanzo lina mwisho, na baadaye mambo yatakuwa vizuri. Haleluya! Ndio maana Wakristo tunapaswa kuwa mfano kwa watu wote.
Nico gituma twebwe abakristo dukwiriye kuba
Tunapaswa kuwa mfano kwa watu wote katika magumu tunayopata.
akarorero ku bandi bantu, ku bantu bose, mu ngorane zose turonka.
Wewe hautaendelea kwa wafumu, hautaenda kwa kuna mwingine vyumba vya maombi unakuwa kama wafumu wenyewe.
We ntugenda mu bapfumu, ntugenda muri biga byumba by'amahombi
Unamuita mtumishi wa Mungu, uniombee.
bitabaho. Uhamagara umukozi w'Imana akaza akagusengera, ukabwira umugore wawe sengera, umugore wawe arasenga, umugabo wawe arasenga, umupasitori akagusengera.
Muite mke wako, niombee. Mke wako anaomba Mungu, mume wako anaomba Mungu, pastor anaomba Mungu. Kwa nini unakuwa unaenda kule vyumba tofauti tofauti ulimwenguni, niombee, niombee, niombee?
Ni kuki ugenda hirya no hino ngo sengera sengera, abakozi b'Imana bahari?
Na watu wa Mungu wako hapo wanaomba Mungu. Kwa nini wanaenda kama wafumu? Mungu atuhurumie sana.
Ni kuki ugenda mu bapfumu?
Unajua kuna vyumba vya maombi leo
Urazi ko hari ibyumba by'amahombo uno munsi bimeze umengo ni ibintu by'abapfumu, bagomba amafaranga gusa,
inakuwa kama wafumu, wanataka pesa tu, wanataka wakwambia umerogwa.
bakubwire ati ngo ati wararozwe,
Unafikiria haya magonjwa yako, unafikiri ni magonjwa ya bure?
ukiyumvira ngo ati izo ndwara zawe ni iz'ubusa, ngo warozwe, ngo hajya kwa iwanyu.
Umerogwa pale pale kwenu pale pale, ile nyumba, unaona nyumba ya nyumba yako ile, ule mama yule, hey, omba sana Mungu, uombe sana na nitakusaidia.
Urabona hajya inyuma yawe ujya mu mama, gusenga Imana cyane, senga Imana cyane, Imana izagufasha.
Lakini utatoa angalau ya kununua hata mkeka hapa mlango.
Hama akakubwira ati ngo udufaranga two kugura utuntu, ahera aba hano dufise ibirago,
Hapa tuna milango, tuna matatizo, tunachukua vifungo, tunataka hata kwa kununua uji.
turatora udufaranga two kunywa ubuyi.
Bwana tuhurumie sana.
Imana itubabarire.
Vyumba vya wafumo hivyo, Mungu hamo ndani ya vyumba hivyo.
Ivyo onye ni ivyumba by'abapfumu.
Vyumba nakutana mamimba yanabeshwa ndani, alafu naenda kwa yule mtu niombeni, atakutumia mizimu, eti ni maombi, kunaomba.
Ugaca hari abantu ugenda ko bakakongerereza ko ibizimu,
Baadaye vitu na mambo yanakuwa yanabadilika, anataka pesa zako mama.
agomba amafaranga,
Hususani kusikia watu ambao wako nje ya Burundi au nje ya Afrika, hao ndo wateja wenyewe wenyewe kabisa, sababu wanaangalau hey, utaniita siku fulani, tutaomba, tunaenda mlimani sisi wote wawili.
ugasanga abandi bafise abo bahamagariye onye mu Burundi hirya no hino kugira babafashe.
Mungu atuhurumie sana jamani. Tutaenda mlimani sisi wawili siku fulani, uwe kwa simu nitakuombea, yale mambo yote yataondoka.
Ngo umunsi umwe ngo bakavuga bamwe ngo bati ngo tugende iyo mu misozi, ngo nanjye ngo nzogusengerera iyo onye, ngo ibintu byawe byose bizahera.
Nasubiri mambo hapa. Mungu atuhurumie.
Imana idufashe.
Umeshindwa na jaribu, ndugu mpendwa, uende wapi ni wapi, mwisho wako ni kufa tu.
Aho onye watsinzwe n'ikigeragezwa, uyu ugenda hose mwisho wa byose ni gupfa, ariko ni byiza upfire muri Yesu.
Bora ukufe ndani ya Yesu. Ule jirani yako ule anaomba Mungu, wale ambao unaomba naye wanaomba Mungu, naye anasikia.
Umuntu wese asenga Imana, basenga Imana yumva.
Bwana tusaidie sana.
Amen.
Sio kuombewa kwa vyumba 5 6 ndio utapona.
Siyo kugenda mu byumba bitandukanye ngo bagusengere ngo ntuzokira.
Je, vile vyumba wana Mungu wao anaponya zaidi ya Mungu unayemwomba hapa?
None ikibazo, muri ibyo bindi byumba hariho Imana ikiza kuriko Imana ya hano?
Haiwezekani.
Ntibikundika.
Mungu atusaidie sana.
Imana idufashe.
Uwe na imani ndani ya maisha yako.
Ugire ukwizera mu buzima bwawe.
Usimame imara ndani ya Yesu.
Uhagarare neza muri Yesu.
Tengeneza maisha yako, mwambie Mungu nisaidie.
Tegura ubuzima bwawe ubwire Yesu agufashe.
Mwite mtumishi wa Mungu, mwite mwenzio hapo, muombe Mungu pamoja.
Hamagara umukozi w'Imana. Hamagara inshuti yawe. Musenge hamwe.
Mungu atashuka na kufanya ishara bila kwenda kwa vyumba vya maombi tofauti.
Imana izomanuka ikora ibitangaza utarinze kugenda mu byumba by'amaboko bitandukanye.
Bwana tusaidie sana.
Amena.
Haleluya.
Amena.
Leo watu wanakuwa wanapatapanya pande zote, huko na huko, huko na huko, inakuwa ni hivi ni hivi.
Uno munsi abantu bagenda hirya no hino, iyo na niyo, ugasanga ngo nuko nuko.
Imani haba hiyo, imani haba hiyo.
Ni ukwizera kutabaho, ni ukwizera kutari kukuri.
Tusimame ndani ya Yesu. Soma neno la Mungu, naenda kichumbani, omba Mungu.
Duhagarare muri Yesu. Vuga ijambo ry'Imana, ugende mu cyumba usenge, wihane.
Tengeneza maisha yako, ondoa uchafu wote ulio ndani yako, mwambie Mungu nisamehe, uone omba Mungu, uone Mungu anatenda ishara.
Tegura ubuzima bwawe bwose, ubwire Imana ikubabarire, hanyuma uzobone ukuntu Imana iza gukorera igitangaza.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamwacha Mungu hapa, tafuta kule kwenye kona kule ambao hayuko, na tunamwacha hapa hapa.
Tureka Imana hano, tugenda kuyirondera hirya no hino iyo itari, ariko kandi tumusize aha nyene.
Anasema wewe mwenye imani haba,
Aho nyine tuvuga ati wowe ufise ukwizera guto,
umekutana na wimbi, umekutana na wimbi.
aho nyine uba wahuye n'umuyaga.
Yesu akamwambia Petro, wewe mwenye imani haba, kwa nini?
Petero, Yesu aramubwira, ni kuki ufise ukwizera guto? Kubera iki?
Na utaambiwa wewe uko na imani haba wewe.
Nawe uzobwirwa uko nyene.
Usimame imara katika imani yako.
Ntuhagarare neza mu kwizera kwawe.
Bwana tuhurumie sana.
Amen. Huruma.
Kwa hiyo ndugu mpendwa, tunaishi hapa
Rero nshuti, reka duhagarikira aha.
na ni vizuri kama umesikia neno hili.
Ni byiza ko wumvise rino jambo canke nyamba wayumvise rino jambo.
Tunajua kwamba sisi wote ni wadhaifu.
Turazi ko twese turaba intege nke, twebwe turaba intege nke, nta muntu n'umwe w'umweranda.
Sisi ni wadhaifu. Hakuna aliye mtakatifu hata mmoja. Ndiyo neno la Mungu linazungumza.
Niko ijambo ry'Imana rivuga.
Ikiwa unajisikia unajihisi, njoo tuombe Mungu wetu hapa.
Nyamba wiyumva, ingo dusengere Imana, ingo dusenge Imana.
Na Mungu yuko hapa.
Imana irahari.
Mungu akupe nguvu za kusimama imara.
Imana iguhe ubushobozi bwo guhagarara.
Ujitambue wewe ni nani katika maisha yako.
Wimenye wewe urinde mu buzima bwawe,
Upate kusimama kidete ndani ya Yesu.
uhagarare neza
Njoo tuombe Mungu.
mu Mana. Ingo dusenge.
Kama unajiishi kuja hapa,
Nyamba wiyumva kuza hano, kazi.
njoo tuombe Mungu.
Usiku kabla ya kuteswa Yesu alikusanya wanafunzi wake pamoja
Kama unasimama imara, njoo tuombe Mungu. Karibu tuombe Mungu. Maombi haitakiwe pesa.
za
Maombi ni choice yako, ni kuchagua kwako, ni chaguo lako wewe kimaisha. Sio kwamba unasukuma kwa nguvu, ni kuchagua kwako. Mimi niko wapi na Yesu? Mimi nasimamaje na Yesu tu. Ukiona unasimama imara, hapo mambo safi. Lakini ukiona kuna hitilafu ndani yako, unajua mahitilafu yamo ndani ya binadamu, lakini mioyo migumu.
Roho aliona Getsemane mateso yake na huzuni nyingi, zaidi alihofu saa yake atapoachwa atakaye Mungu alitamani saa ya Pasaka
Kwa hiyo tunamaliza. Mungu atusaidie na tunarudisha programu. Sawa, karibu. Kwa hiyo tunawakaribisha watumishi wa Mungu, mmoja tuombee hao ambao wamejiishi kwamba waombewe Mungu wapate nguvu, nguvu zisizo za pesa ambazo hazinunuliwi kwa pesa, ambazo Yesu anapana kwa bure.
pamoja na wapendwa wake huku katika pendo lake kubwa sana aliyashinda majaribu yote, akatwaa mkate akamega, twaeni mule, huu ni mwili wangu, na akawapa wanafunzi wake. Waheri.